Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Siku ya leo nataka kupiga longa longa za hapa na pale ama kusemezana na mhusika mkuu ambaye anajulikana kama Shaban Francis ndani ya gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi, jamaa ambaye anakimbiza kwa kasi zaidi podcast ambayo inajulikana kama Fresh Podcast na channel ambayo inajulikana kama Shampoos Media. Kwa hiyo tunataka kuongelelea huyu kijana ambaye anajulikana kama Adrian Kibet. Tunaongea kuhusu mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya. E bana, inakuwaje?
Mimi niko fresh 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 barida.
Naam.
Mimi niko safi.
Adrian Kibet jiunga na Celta Vigo, yani klabu ambayo inatitiga kule Spain. Alikuwa Michael Olunga, eh?
Hey, that must be so amazing. Bana, naamini I can imagine the feeling, I can imagine the yani imagine your feeling mwanzo ya hongera.
So amazing.
Najua WhatsApp yake imejaa hongera, congratulations my brother.
Hongera kwako.
Wale watu walikuwa hawampendi, wale mademu walikuwa hawamtaki.
Aha.
Hey baby, hey, mimi nakupenda sasa. Hey, can we talk? Hey, nini na nini?
Naam.
Because hiyo ni success nyingine kubwa sana na pia ni picha nzuri pia kwa Kenya.
No.
Of course kwa talents ambao wanafanya football, nadhani pia ni inspiration sana kubwa sana kwa footballers.
Footballers, eh?
Footballers, wao wanajua najua wao wanaichukulia, unajua wao ni kama sasa mwanahabari sasa hizi wewe mwenzako rafiki wako achukuliwe aende sehemu nyingine kubwa, unajua unakuwa very inspired.
That you can make it, eh?
So kwa hiyo najua kwa wanafunzi pia, lakini pia sisi kama Mkenya, tena Kibet kabisa, yani ni jina la unajua la Kiafrika kabisa.
Aha.
Hakuna mtu anaitwa mzungu Kibet huko, unaelewa? Kwa hiyo naamini ni inspiration kubwa sana. I know that guy is so happy. Yeah, very good feeling for the family and for everybody.
Kwa maana alikuwa katika hii academy ambayo inajulikana kama Nastic Sports Academy, na kuna yule waziri ambaye wakati huo alikuwa na dhamana ya michezo ambaye anajulikana kama Ababu Namwamba.
Okay.
Ababu Namwamba alipigania hao vijana ambapo sahi I know wherever he is, he is very very proud.
Yep, of course, but yeah, sure. Najua kweli.
He's very very proud of kijana huyu.
By the way, najua ana furaha sana. Na mimi nikiona vitu kama hivyo vina happen. But nadhani yeye ndio ni uwezo wake ulimfanya ufike pale, sio?
Yes.
Ah, so na amenyamaza.
Ababu Namwamba. Ababu Namwamba alitolewa katika idara ya michezo.
Idara yake ya michezo aliondolewa akapelekwa wapi?
Yuko na cheo fulani.
Lakini amenyamaza sana. Na nadhani hicho cheo chake kilikuwa kinafanya a trend sana, ainuke ama tumuone sana, of course akiongelelewa sana, lakini I think that one of the best thing ambao amefanya.
Lakini amenyamaza sana.
Of course, na pia kwa huyo kijana najua, I mean, wacha tuseme hongera sana kwa kijana kama huyo kupata nafasi hiyo. Inamaanisha kwamba bana, chochote kinawezekana, ndoto zinawezekana.
Chini ya jua, sio?
Yani inawezekana.
Hakuna kigumu chini ya jua.
Yani hakuna kigumu kikubwa chini ya jua, as long as unafukuzia ndoto yako. Bana mwamba, hakuna kuchelewa, inawezekana. So hongera sana kwa Kibet bana. Hongera kubwa sana man. Ingekuwa ni mimi ningefurahi sana. Ni vile mimi nilikuwa danda sana kwa football. Sikuwa napata, nilikuwa napigwa machobo tu.
Unadhani hali ya Kibet kufaulu kuingia Celta Vigo inaashiria nini ama inaleta taswira gani kwenye akili yako wewe kama Mkenya ambaye anafuatilia mchezo wa mpira wa miguu?
Mi naamini mi naona miaka inakuja. Unaona kama vile tulikuwa tuko na Wanyama akichezea timu, kuna time alikuwa anachezea Tottenham, na wakati mwingine tukiangalia tukitazama mpira wa English Premier League, huyu mpira wa Uingereza, tulikuwa tukitazama ule mpira, tukiona anacheza tunasikia vizuri sana kwamba ah, ule ni Mkenya, ule ni Mkenya, unaelewa?
Naam.
Kwa hiyo mimi naona miaka ambayo inakuja, naona hizo timu zote tunaziangalia za Uingereza, tutakuwa tukishabikia Wakenya wetu. Yaani utakuta karibu kila timu itakuwa iko na Mkenya.
Yeah.
Timu kubwa itakuwa iko na Mkenya, kila timu itakuwa iko na Mkenya. Kumaanisha kwamba kuna nafasi na njia inakuja very soon, mwanga unafunguka, barabara inafunguka, na tutakuwa na wachezaji wetu ambao tunajivunia wa Kenya ambao of course watakuwa wanachezea timu za Uingereza. Itakuwa ni picha nzuri sana.
Unajua inasemekana kuwa ni euro milioni 6.
Euro milioni 6.
Hiyo ni hela ndefu, sio?
Bro, euro milioni
Approximately 864 million.
ndio amelipwa.
Yes, ndio kijana akuwe signed.
Amelipwa mwisho wa mwezi ama ndo amelipwa? Yaani ndio amelipwa.
Yes.
Lakini of course unajua pale landmark deal.
That's a landmark deal.
Pesa nzuri.
Pesa nzuri.
Hai, pesa nzuri. Yani hiyo ni pesa ambayo ukipata bara umaskini ndio kidogo tunasema kwa heri.
Alafu wanasema kuwa tuseme kwa mfano kama anaweza pata promotion aingie kwa senior team, annual salary yake itashoot to at least 27 million kila mwezi.
Kila mwezi. Ai, basi itabidi nimeingia kwa football brother.
Yaani atakuwa na ana hata kushinda mbunge,
Mimi naona inaweza badilisha hata mbunge, hata rais nadhani.
hata rais.
Hata rais. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye yani maisha, tuseme maisha yamebadilika by the way, kwa sababu mimi naamini hata mkimpigia simu asipochukua simu muelewe kabisa. Mkimtext reply mueleweni kabisa. Zile hela nyingi bro. Zile ni hela, yani zile ni hela ambazo watu, yani ni zile ni hela ambazo of course hata watu ambao wanakutext ni watu wengine hata hauelewi kabisa.
Hela nzuri. That's a lot, good amount of money.
President anakutext ule. Ule anatext na president ule. Ule anatext hata Ronaldo anaweza, wale ni watu ambao wako wanaweza kuwa WhatsApp group moja na Ronaldo.
Yes.
Of course kwa sababu zile hela ni ndefu sana. Hela poa bora. A very big achievement. So mimi naamini miaka ambayo inakuja tutakuwa na watu wengi sana ambao wako kwenye lineup kubwa ambayo tukiangalia Chelsea unaona kuna wachezaji wawili wa Kenya, ukiangalia Man U kuna wachezaji wawili, ukiangalia Man United kuna mchezaji mmoja wa Kenya. So in the near future, so kuna mazuri ambayo wanakuja.
There is light at the end of the tunnel, sio?
Yep.
Kuna mchuano ambao utaanza mwezi wa 8. CHAN. Yes, ambapo CHAN ukiangalia vizuri unapata kama inahusisha wachezaji wa ndani kwa ndani.
Wachezaji wa ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani, wale ambao the local players, wale ambao wanachezea local clubs na wale ambao wanashiriki CHAN wanasema ni lazima wawe na kandarasi na klabu yoyote nchini Kenya.
Okay. The local players, okay. Lazima kuna contract fulani. Oh. Either ni Sofapaka, either ni Tusker, either ni Kenya Police.
Yeah. Hivi vilabu ambavyo viko ndani ya nchi.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, sasa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uganda, Kenya wanaandaa. Sasa ni tuseme kwa mfano ni joint wanaihost au wote.
Okay. Oh, wanaihost wote kwa pamoja. Oh, na
Kenya, Uganda na Tanzania.
Kwa hivyo kuna michezo itakuwa, lakini pia unaona kuna michezo itakuwa inafanyika Kenya, kuna nyingine itakuwa inachezewa pia Tanzania, kuna nyingine pia Uganda.
Yes. Yeah. Itakuwa na Titigwa Uganda.
Oh, kwa hivyo wanapiga hapa leo, kesho wanapiga kule, kesho wanapiga kule.
Ya Kenya mechi ya ufunguzi wanaigonga na DR Congo.
Of course, okay. Oh, ya kwanza.
Kasarani mzee.
Kasarani hapo. Kuna shona sana. Na kuna kiingilio kweli ama itakuwa ni bure?
Hiyo inafaa tuende bana, inafaa tuende.
Ile mimi naamini nadhani nitakuja.
Umesha apply for nini? Inaitwa
By the way, sija apply, nimechelewa ama?
umechelewa. Wameshafunga.
Wacha.
Mimi nasubiri tu, I think in the next 5 to 6 days nitakuwa nimepokea
Itoke. By the way, lakini tuko na mbili, sasa naweza tumia ile yako moja nikaingia ama itakuwa noma.
ile press card ile ya kawaida.
Ile ya sports, ile ulikuwa nayo ulikuwa unatumia last time nadhani. So saizi kama kuingia huwezi ingia, lakini kama una press unaingia.
Itakuwa tight.
Lakini utaingia, lakini ni ngumu. Nadhani kuna meza fulani sitafika ambayo wewe utafika.
Itakuwa tight. Yeah.
Lakini na mimi utaniwakilisha tu. Nadhani itabidi itakuwa kama correspondent. Mimi niko kule mwisho wa studio, niko kwa studio nagojea habari zifike alafu nazichezea kwa sababu lakini napenda, lakini naamini
Ai. Mzee shampoo zaidi. Naam. Taleta shangwe eh?
italeta shangwe, mvuto fulani bro. Na naamini watu wataenjoy sana because hizo michezo huwa zinabamba sana na najua kutajaa, na pia italeta hela nyingi sana, italeta hela nyingi sana Nairobi biashara.
Naam. Sure.
Kwa hivyo pia wafanyabiashara wajipange, majezi nini, machakula hivi, makofia, manini, hizo.
Naam. Si ndio? There are a lot of things zile ambazo zita benefit Kenya.
Kwa hiyo watu wajipange kwa zina za August.
Na wawe na nidhamu pia eh?
Of course mwisho wa siku wana nidhamu, tusichome picha.
Unajua walikuwa wanaongelele wanasema kuwa Kenya tukienda tujaribu kuhudhuria michuano tofauti tofauti na maandamano sijui itakuwaje.
Okay. Kwa hiyo inaleta wasiwasi fulani.
Inaleta wasiwasi fulani.
Kwa hiyo tunaomba tu akiwa Kenya mazee, wazee ma Gen Z, of course wao ndio wanajulikana, watulie, hii michezo ipigwe, kusikuwe na vita, kila kitu kiende poa, kwa sababu of course unajua itatuletea sifa nzuri, na hiyo michezo ikiisha vizuri kwa usalama, naamini pia nchi za Uingereza nini na nini wakitamani ama siku yoyote kukuwa na game zingine, nadhani tuta qualify, lakini kukiwa na vita, usalama ndo kila kitu.
Yeah. Watulie. Relax. Kabisa. Naam.
Kwa hiyo discipline tu. But me I'll be there, nitakam nitakuja, naamini wewe uko kule utapita na mimi, nitasema mimi ni msee wako wa nini wa kubeba mashine wa kamera.
Utakuwa kwa kamera eh?